Lazima.
Kuna rafiki yangu mkubwa sana mpaka wa leo ambaye kuna wakati tulikuwa tumesota sawa sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay, hatukuwa tunakaa pamoja, lakini ile siku tulipatana na yeye, mimi nilichomokanga na kapesa kake.
Ndio. Ndio.
No, acha kucheka bro. Mimi si mwizi. Mimi I'm not a thief leo.
Eh. All right.
Mimi si mwizi.
All right.
Na mtu asijaribu kuniita mwizi.
All right.
Hapa tunasema tu
Ukweli. Ukweli So tutampigia simu huyo rafiki yako tumwambie.
usemwe. Ilikuwa so mbili. Usimwambie. Oh, sasa wacha nikwambie kwanza.
Na ehe.
Rafiki yangu mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Aleta Kaunga.
Ndio.
200 yake ng'ang'a. Wewe nilikuwa mbaya.
Ndio.
Na nikaikanyagia.
Eh, ndio. Roho safi tu.
Aliulizia hiyo 200 wiki mzima.
Eh, ndio.
Na mimi niko tu shwani, mimi niko nayo lakini nilikuwa naenda naambia Mungu, Mungu, hii nitawahi mrudishia lakini nishaitumia, hata wewe unajua, nisamehe.
Ndio. Ndio. Wacha anyamaze tu. Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Kaunga akiulizia mimi niko tu. Mimi
Unasema hao ni kina nani sasa?
niko tu. Na hiyo hadi akaanza kutoa vitisho za venye huyo mtu mwenye amechukua hiyo 200.
Hawa ni kina nani waliiba?
Na unajua mimi ndo rafiki yako karibu, so anishuku. So mimi ndo namsaidia hata kutoa hizo laana.
Ndio, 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 ndio. Kutafuta. Ndio.
Aki hiyo laana ya Kaunga itoke leo.
Ndio.
Tutampigia.
Tumwambie ukweli.
Tumwambie hiyo 200 sasa nitakurudishia.
Ndio. Eh.
Tafadhali, tafadhali.
Ndio.
Nitakurudishia 200 yako.
Ndio. Yaishe hivyo.
Yaishe tu.
Tena kwa mpigo zaidi.
Yaishe tu. Najua ilikuwa kitambo tulikuwa tumesota sana.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ilikuuma na nilikukosea sana.
Yes.
Na ukweli ni kwamba 200 yako Kaunga ilikuwa mikononi mwangu.
Yes. Yes. Ndio. Tena ukweli useme, by the way, SMS mingi hapa zinakuja za mtu anasema alimkosea mwenzake.
Yeah.
Kuna yani kitu ulimfanyia mwenzako na sio kizuri. Na nimeona nyingi tu sana.
Kwa siri siri, kwa siri siri.
Yes.
Hata wengine ukweli.
Hajamwambia na yule mwenzake hajui. Hajui kama hata kuna wengine marafiki wawili wa kike tu. Marafiki wawili wa kike tu kabisa. Tena huyu jamani, lakini ukweli useme itakuwa kubwa hii.
Ukweli wewe sema.
Itakuwa nzito hii jamani. No, lakini tuko hapa kujaribu kujenga.
Wewe sema.
Okay? Hawa marafiki wawili ndio amesema hapa kabisa kutoka college. They've been friends since college.
College,
Tena best friends.
Madem.
Ila huyu mmoja alikuja na alikuwa na boyfriend wake tangu college na wakaja mpaka wakaoana. Na huyu anasema panga alikuwa amesimamia hata ile harusi. Maanake ni my best friends eh.
Ukweli.
Tuseme tu nitawaita tu Jackie and Mary.
Waite tu majina ya Jackie na Mary sababu
Yes. So Jackie sasa ameolewa na yule boyfriend wake wa tangu college. Alright? Wameolewa. Boyfriend tangu college.
Tangu college kule.
Can you imagine? Tangu hiyo college eh? Huyo boyfriend amekuwa pia
Wala la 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 la.
akitembea na Mary. Mpaka leo ameoana, bado anaendelea kutembea na Mary.
Bado.
Anasema mwenyewe kwamba ukweli usemwe ni vizuri.
We.
So sahii Jackie, ukweli usemwe ni kwamba sisi tunataka tumpigie Jackie tumwambie kwamba Mary kuna kitu angependa kusema hivi na hivi na hivi na tunakuo
Ukweli. Tumwambie oya, Mary ndo huyu hapa. Mama, na usichukue. Na wewe ambaye unapigiwa simu uambiwe ukweli, tafadhali hakuna makasiriko.
ndio.
Ukweli usemwe na hakuna makasiriko.
Ndio. So tuma SMS yako sahihi katika nambari 20005.
0 0 ngapi hapo katikati?
3 20005.
3.
Anza ujumbe wako mfupi kwa neno ukweli usemwe. Alafu kama kuna mtu ambaye ungependa kusema huo ukweli ulimkosea, basi sisi tutampigia simu na tutasema naye tena kwa mpigo zaidi. Kumbuka pia tuko na airtime ya 3000.